Kabisa kabisa, majukumu ni mengi kaka.
Shida ilikuwa ni nini?
Si wengine tuna majukumu tumeajiriwa kwenye taasisi za watu, kwa hiyo sometime tunakuwa kwenye majukumu.
Yeah.
Na hata hivyo Simba haijacheza muda mrefu Dar es Salaam. Na hisi leo ndio imecheza.
Kwanza tukija kwenye majukumu yako yale mengine, kesho mnacheza.
Kabisa. Karibuni sana waandishi wa habari Fountain Gate FC. Kesho tunacheza kwenye dimba la Uhuru. Mechi saa 10 kamili za jioni. Kwa hiyo karibuni sana wana Dar es Salaam, karibuni sana mje kuwashuhudia vinara wa ligi. Usiseme tu msemaji wa makao makuu, sema msemaji wa vinara wa ligi. Kwa hiyo karibuni sana, na uwepo wenu pia ni mzuri zaidi kwa sababu championship watu hawaipi sana airtime, lakini naamini kwa ushirikiano wetu mimi na nyinyi basi mtaweza kufika kesho.
Shukrani sana, kesho tutakaribia pia, tuwatakie mchezo mwema.
Asante sana.
Tukija katika timu yako ya rohoni, timu yako pendwa, timu yako uliozaliwa nayo, Simba Sports Club leo imeweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Ushindi ni mwembamba kutokana na timu yenyewe ni hefu ambayo inachukuliwa poa kutokana na matokeo yake, inaburuza mkia kule. Wewe kwa matokeo haya umeyapokeaje Kay Mziwanda?
Kwenye michezo hakuna ushindi unaitwa mwembamba. Ushindi ni ushindi tu, alhali umeweza kupata alama tatu basi sema alhamdulillah. Lakini katika siku ambayo tumekuwa na performance ambayo sio nzuri ni leo. Leo tumecheza, hatukucheza kwenye ile performance ambayo wana Msimbazi wengi waliitarajia. Kwa hiyo leo hatukuwa kwenye viwango bora vile ambavyo wana Msimbazi tumezoea. Lakini moja kati ya kitu ambacho na maombi matatu kwa viongozi wa Simba, na hili naomba watusikilize sana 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 tu, kwa sababu kuna wakati macho yanatazama. Watu wanasema kumkumbusha mtu mzima akosei, mtu mzima anasahau. Kumkumbusha mtu mzima sio dhambi. Tunajua wao wenyewe pia wanajua. Tunaomba dirisha dogo linakwenda kufunguliwa. Simba inacheza bila striker, inacheza bila forward, inacheza bila yule forward. Kwa mfano mwanzoni tulikuwa na Emmanuel Arnold Okwi, tulikuwa na MK14 Meddie Kagere, tulikuwa na maforward. Wewe unajua kabisa timu inacheza na forward. Umeelewa? Kwa hiyo tunaomba viongozi wa Simba, mimi nina mambo matatu tu ya msingi sana. Jambo la kwanza, tunaomba Simba dirisha dogo tusajilie forward hata wawili. Lakini jambo la pili, kwenye swala hilo la usajili, ituongezee mtu ambaye ni kiungo wa kati. Kama leo hii Chama ataumia, basi atacheza yeye. Si umenielewa? Lakini pia swala jingine tunaomba uongozi tuletee kocha fitness. Ni muda mrefu sana sana timu inacheza bila kocha fitness. Unategemea nini? Moja kati ya kitu bora kinachomfanya mchezaji anakuwa kwenye performance nzuri ni utimamu wa mwili. Leo hii Simba inakuwa na majeruhi kila kukicha. Mechi ya Geita tumepata majeruhi ambaye ni Peter Banda. Mechi ya Geita kuna wachezaji walikosekana wakina Okra. Na Singida, sorry, na Singida wakina Okra walikosekana kwa sababu tu ni majeruhi. Majeruhi yamekuwa mengi. Kapombe amekaa nje muda mrefu. Leo hii Patrick Mwenda yuko nje. Umenielewa? Kwa hiyo tunaomba uongozi. Swala la utimamu wa mwili ni swala muhimu sana kwa wachezaji kuliko swala lolote.
Lakini Kay Mziwanda, umezungumza swala la ushambuliaji pale mbele, lakini pia mna John Bocco Adebayo yupo, lakini pia kwenye usajili dirisha lililopita mlimsajili mzungu Dejane, lakini japo aliondoka. Lakini pia katika eneo la kiungo lililozungumza, ukiachana na Chama mna Mzamiru, mna Mkude, mna Akpani, mna Kapama, lakini pia mna Sadio Kanouté.
Hao viungo wote ambao umewazungumzia ni viungo wakabaji.
Kwako vipi?
Hizo ni mido za kati ambazo ni wakabaji ambao wote wanafanya kazi yao vizuri kabisa. Mzamiru anafanya vizuri, Kanouté anafanya vizuri, Mkude anafanya vizuri. Hivyo. Kwa hiyo tunazungumzia kiongozi, yani tunazungumzia namba 10 mithili ya Chama. Sio, unanielewa vizuri? Namzungumzia Clatous Chota Chama, mchezaji wa aina ile. Mtu ambaye anaweza kuilisha timu, mtu ambaye akiwa na mpira watu wote wana relax uwanjani. Anajua ampe nani, amweke nani, wachezaji wana relax, wanakuwa hawana mawazo. Sio, umeelewa? Tunamhitaji mchezaji wa namna hiyo. Umeelewa? Tunahitaji namba 2. Shabalala akiumia leo, huwezi kumcheza Chawe. Erasto Nyoni ni beki.
Sikuna Gadiel Michael.
Gadiel Michael mechi ambayo tulicheza na Azam naye alikuwa ni majeruhi. Ulimuona amecheza? Mwisho wa siku tumekuja kumcheza Erasto Nyoni. Tumekuja kumweka Erasto Nyoni. Kwa hiyo tunahitaji haya maombi matatu viongozi wa Simba watimize, na yote ni muhimu, yote kama
Lilikuwa eneo lakini la Kapombe lile. Na Israel Mwenda alikuwa anaumwa.
yeah, of course, kama viongozi of course eneo la Kapombe, Kapombe anatakiwa pia apate mbadala wake
Ambaye ni Israel Mwenda ambaye pia naye alikuwa anaumwa.
ambaye sasa hivi ni mgonjwa. Umenielewa?
Lazima tuongeze beki. Umeelewa? Haya matakwa yote ni muhimu. Matakwa matatu. Tunahitaji kocha wa fitness, utimamu wa mili ya wachezaji ni muhimu, na ndio maana wakiwa na utimamu wa mwili watakuonyesha performance nzuri. Kama hawana utimamu wa mwili utabaki tu kila siku na walaumu. Lakini pia swala jingine, tunahitaji forward halisi kabisa. Timu inacheza bila forward halisi. Moses Phiri ni namba 10. Sio, umenielewa? Lakini pia tunahitaji watu ambao watatufikisha kwenye malengo. Sio, umenielewa? Kama kuna uwezekano wa wachezaji ambao wanaona hawatoshelezi kucheza. Unajua Simba sasa hivi sio ya kuwa na wachezaji wa kubahatisha. Sisi tunatakiwa tuwe na wachezaji kweli kweli.
Ni mchezaji gani kwenu ambaye unamuona kwenu wa kubahatisha?
Mimi sio jambo la busara kuwataja, lakini mimi naona hatupaswi kuwa na wachezaji wa kubahatisha.
Lakini mnao au wa kubahatisha?
Of course kuna wachezaji hawastahili kucheza Simba na wapo Simba.
Ni wa kubahatisha kwa hiyo.
Sio kubahatisha, ila hawastahili kucheza Simba na wao viongozi wanajua. Sio, umenielewa?
Wengine mmewasajili dirisha dogo, dirisha lililopita, dirisha kubwa.
Mimi sijui walisajiliwa dirisha dogo ama walisajiliwa dirisha kubwa, lakini wapo ambao inapaswa wanao watupishe sasa hivi. Sisi tunataka nusu fainali ya klabu bingwa. Tunafikaje huko kaka? Lazima tuwe na watu wa kazi kweli kweli.
Kay Mziwanda, lakini mechi inayofuata na Namungo mtamkosa pia Clatous Chota Chama.
Yeah. Kabisa.
Je, unavyoona Simba hii itaweza kupata matokeo kwa Namungo?
Mimi naona mapambano yaendelee. Mapambano yaendelee na wachezaji wakipambana tunaweza kupata ushindi. Yaani in short ni kwamba kila mtu atimize majukumu yake. Sisi tunatimiza jukumu letu, tunakuja uwanjani kila siku. Kila siku bro, tunakuja uwanjani. Bro, sisi hata tufungwe mechi 7 mfululizo, tutakuja uwanjani. Ni jukumu letu na wajibu wetu. Wachezaji watimize majukumu yao, viongozi watimize majukumu yao. Sisi unanielewa? Watimize majukumu yao. Leo hii sisi tunalia na forward, sio mimi tu, wana Simba wote wanahitaji timu ina forward halisi. Leo hii tunalia na kocha fitness. Kwa nini hatuna kocha fitness mpaka sasa hivi? Shida iko wapi? Huwezi kupata matokeo kama wachezaji hawana utimamu wa mwili. Moja kati ya jambo zuri kwa wachezaji ni kuwa na utimamu wa mwili. Tunafikaje huko kote na wachezaji hawana utimamu? Majeruhi kila kukicha. Na tuna mechi ngumu. Sisi tupo klabu bingwa sasa hivi. Sisi umesikia bro? Sisi tumeingia makundi ya klabu bingwa. Hatujaenda airport kuichafua pale. Sisi tumeingia hata tukiingia robo finali kaka, utaona tukipiga makelele ni kawaida. Sio, umenielewa? Tunahitaji nusu finali ya klabu bingwa. Tunafikaje kaka? Kocha fitness hatuna. Tunafikaje timu haina forward? Tunafikaje kaka namba 2 akiumia mmoja tu tunaishi kwa pressure. Lazima wakubali kufanya mabadiliko. Lazima wakubali kutusajilia, na sio usajili tu, watusajilie watu wenye mahitaji.
Kwa hiyo Simba bila Chama ni dua zinahitajika.
Mimi sijasema Simba bila Chama. Tumecheza bila Chama leo tumeshinda. Umeelewa? Kuna mechi tumecheza na Chama yupo ndani na vile vile tumekosa ushindi. Si umeelewa? Kikubwa ni teamwork. Ukicheza kwenye teamwork unaweza kupata ushindi, lakini vitu vya msingi kaka. Yaani haya masuala si bila Chama na nini, sidhani kama ni msingi. Masuala ya msingi. Simba imshushe kocha fitness, Simba ilete forward, Simba iongeze kiungo wa kati, Simba iongeze namba 2, hata mzawa. Hata mzawa.
Kwa hiyo bila kufanya hivyo kuna uwezekano wa Simba msimu huu kukosa tena ubingwa wa ligi kuu na kombe la FA ambao msimu uliopita walipoteza.
Sijajua kaka. Mimi sijajua, lakini haya ninayozungumza hapa ni ya msingi zaidi. Lazima yakubali kufanyiwa kazi. Na sio mimi tu nazungumza, watu wengi wanazungumza kaka. Hatuwezi kufikia malengo bila kuwa na wachezaji wenye mahitaji. Umeelewa? Sisi tunataka wachezaji wenye mahitaji ambao klabu ina, yani wanakuja ndani ya klabu kwa ajili ya yale mahitaji. Je, tuna wahitaji? Yani ndio hitaji ambalo linatakiwa kutumikia. Sijui unanielewa kwamba tumemsajili mtu fulani, je, ni hitaji la timu? Timu imekosa kitu gani? Umeelewa? Timu haina forward kaka. Mimi nalia na kocha fitness kaka. Kaka, hata aje huyo Manzoke anayesemekana atakuja, kama hana utimamu wa mwili kaka,